Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Mungu awabariki mnapojiunga nasi. Nataka kuleta kwenu ujumbe kwa njia fupi sana, na ujumbe wangu siku ya leo ninataka kunena juu ya kuinulia Bwana ama kuinua madhabahu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Raising an altar of prayer. I want us to read in the book of Genesis, chapter number 13, from verse 3 and verse 4. The Bible says, "And he went on his journeys from the south even to Bethel, unto the place where his tent had been at the beginning, between Bethel and Hai." Verse 4, "Unto the place of the altar, which he had made there at the first. And there Abraham called on the name of the Lord." Praise the name of the Lord. In the Bible, we hear about altars. Katika maandiko tunasikia juu ya madhabahu. Na wapendwa, nataka uelewe ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo Mungu alikutana na watu wake. Bwana asifiwe sana. Madhabahu yeyote ya Mungu ni madhabahu ambapo Mungu anainuliwa na anakutana na watu wake. Hii ni kumaanisha ya kwamba katika madhabahu ilikuwa ni mahali patakatifu, ilikuwa ni mahali pa kutoa dhabihu, ilikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na ufunuo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na uhusiano, kulikuwa na fellowship, kwa sababu Mungu alikuja na kukutana na watu wake. Na pia ilikuwa ni mahali ya intercession, mahali ambapo watu walimwambia Mungu haja zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninataka kuwahimiza siku ya leo tuelewe ya kwamba kuna umuhimu wa kuomba, na maombi ndiyo yanafungua njia kati ya wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ndiyo yanaondoa vipingamizi, mambo ambayo yanasimama katikati yako na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Hiyo yote inaweza tu kuondolewa na njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ni katika maombi ambapo mkono wa Mungu ambao una the hand of God that moves the world, ni katika maombi ambapo huo mkono unafanya kazi. Wapendwa, tukiweka chini maombi tutakwisha. Lazima tukubali kuinua madhabahu ya maombi ili tuweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombezi wa kweli akipiga magoti yake chini na kulilia Mungu, anaweza kubadilisha taifa. Bwana asifiwe sana. Anaweza kubadilisha kupitia maombi. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni kusema nini? Kwa sababu maombi tunanena na Mungu, na madhabahu ndio mahali tunakutania na Mungu. Ikiwa tunahitaji kuona mkono wa Mungu katika mambo mengi yetu, ni lazima tuinulie Bwana madhabahu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Because it is so important. Wapendwa, maombi sio maombi. Maombi ni yale yanasikika. Maombi ni yale yanajibu. Hiyo ndiyo maombi. Maombi siyo njia ya dini.
Maombi si itikadi. Maombi ni yale tu yanasikika na yanapata jibu. Na hii maombi haiwezi kufanyiwa tu anywhere. Ni lazima ifanyiwe katika madhabahu. Na hii ndio maana unaona Abrahamu baba wa imani aliweza kujua ya kwamba, na akajua siri ni kuinulia Bwana madhabahu. So Abraham alimjengea Bwana madhabahu, na ndio unaona mahali tunasema alikuwa tu katika pilika pilika zake, na akarudi pia pahali alikuwa amemjengea Bwana madhabahu. Na hapa ndipo mahali alipomjengea Bwana madhabahu. Maandiko inasema, and there Abraham called on the name of the Lord. It is in the altar of prayer that you have an opportunity to call on this great name. Bwana asifiwe sana. Be friend of God. Abraham alimuinulia Bwana madhabahu mahali panaitwa Shechem in Genesis 12 verse 7. Akamuinulia Bwana madhabahu ingine mahali panaitwa Bethel in Genesis 12 verse 8. Akainua madhabahu mengine pahali paliitwa Hebron, Genesis 13 verse 8. Akainua madhabahu mengine mahali panaitwa Beersheba, Genesis 21 verse 32. Haya yote yalikuwa ni madhabahu ya mtu ambaye aliinua ya kwamba ukiinulia Bwana madhabahu, Bwana atashuka kunena na wewe. Madhabahu ilikuwa nini? Number one, or what are the purposes of the altar? Number one, it was a sacred place of worship. Ilikuwa ni mahali pa kuabudu. Ilikuwa ni mahali moyo wa mwanadamu ulikutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu haikujalisha mawe ilipangwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Kile kilijalisha was the motive ya kuinua hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. He knew that he was not just meeting anybody else. He was meeting with God, the King of Kings. He had to prepare himself to meet with the King. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Malachi chapter number 1 verse 14. Malachi chapter 1 verse 14. The Bible says, but cursed be the deceiver who has in his flock a male and takes a vow, but sacrifices to the Lord what is blemished. For I am a great king, says the Lord of hosts. My name is to be feared among nations. When you are raising an altar of prayer, you must know who you are raising this altar to. It is not just anybody else. It is about a great king who says that my name is to be feared among nations. Praise be to God. We don't worship God because he needs our worship. No. We worship God because it is the right thing to do. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. An altar, number two, it is a place of sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a place of sacrifice. It is a place where you give, you sacrifice something, you lose something that you want. David said, I will not sacrifice to the Lord that which cost me nothing. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I want to tell you, many people will put very little or no effort to prayer. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema, it must cost me. An altar of prayer must cost you. It must cost your time. Amen. Lazima ugharamike kuinua madhabahu ya maombi. Praise the name of the Lord. Wapendwa, the reason why we don't see things happening, it is because we have not come to that point of sacrifice. Tunafanya maombi ya haraka haraka, maombi ya zimamoto, maombi ya speed. Unamaliza kuomba hata Mungu hajasikia umesema nini. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. You will have to sacrifice your time in order to have a relationship with God. Sacrifice. Watu wana muda mwingi ya kufanya mambo yao, shamba, mashambani, biashara, wapi, lakini hatuna nafasi ya Mungu. Let me tell you the truth. Unless you sacrifice that time, then you will not have a relationship with God. Utamuoneaga tu view sasa. Bwana asifiwe sana. And unless you are prepared to sacrifice, then you must not be ready even to receive great things from God. Because fire did not fall on an empty altar. Bwana asifiwe sana. Hakuna moto ilianguka kwa madhabahu iliyokuwa tupu. Abraham aliinua madhabahu, kachinja kila alichinja. Kwanza alichinja hapo siku mzima, kwa sababu akiondoka ndege wanakuja wanachukua dhabihu yake. It was important. Bwana asifiwe sana. Elijah aliinua madhabahu, wakachinja ng'ombe, wakaweka juu ya madhabahu, wakamwaga maji, moto ukashuka. Fire will not fall on an empty altar. Bwana asifiwe sana. We must be ready to sacrifice. It is a place of sacrifice. Bwana asifiwe sana. Number 3, it is a place of revelation and manifestation. Katika madhabahu tunaona hapo ndipo Mungu alijifunua kwa watu wake na mambo makubwa. Alijifunua kwa Manoa. Alijifunua katika Judges 13:19, alijifunua kwa Manoa akamwambia na mtakuwa na mtoto. Bwana asifiwe sana. And so Manoah took the young goat with the grain offering and offered it upon the rock to the Lord. And he did a wondrous thing while Manoah and his wife looked on. Bwana asifiwe sana. When you raise that altar, it is a place of revelation. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi, Moses, David, Elijah, hawa watu wote ukiangalia, any time they raised altars, God moved. It is my prayer this morning that as you raise an altar of prayer, God is going to move in your life in a very supernatural way. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Because God, He is a rewarder of them that diligently seek Him. Number four, it is a place of fellowship and intercession. Now, very quickly, I want to touch on a few points here. Some of the sacrifices that God has called us to make. One of the greatest sacrifices that God wants us to give is ourselves. Dhabihu kubwa ambao Bwana anataka tumtolee ni sisi wenyewe. Warumi 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Paulo anawaandikia, "I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service." One of the greatest sacrifice that God wants us to give is ourselves. Jipeane, jitoe, ukuwe dhabihu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio moja kubwa sana. There are a few other sacrifices that also please God. Number one, a broken and contrite heart. Moyo uliobondeka. Maandiko inasema inampendeza Mungu. You can just write and go read at home. Psalms 51 verse 16 to 17 inasema hiyo dhabihu inampendeza Mungu. Dhabihu ingine inapendeza Mungu, it is to obey God. Bwana asifiwe sana. Ni kutii Mungu. Hiyo ni dhabihu inapendeza Mungu. Dhabihu ingine inapendeza Mungu is to do what is just and right. When you do what is just and right, hiyo inapendeza Mungu. Proverbs 21 verse 3. Also, when you acknowledge God, that is also another sacrifice. When you read in Hosea 6 verse 6, Hosea 6 verse 6, you will see that actually Hosea 6 verse 6, when you acknowledge God, it is also an acceptable sacrifice. Praise the name of the Lord. It says, "For I desire mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offering." When you acknowledge God, He desires that more than anything else. Another one is that when you show mercy and you walk humbly, that is also another sacrifice that God desires. Another sacrifice is prayer. Praise the name of the Lord. Prayer is also another sacrifice that touches God. And finally, doing good things. Kufanya mambo mazuri pia ni dhabihu inapendeza Mungu. Wakati unatendea mwenzako mema, wakati unafanya mambo ambayo yanapendeza Mungu, inampendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa ili umuinuliwe Bwana dhabihu ya maombi, jambo la kwanza lazima ufanye is that you must set time and the place where you will be meeting with your God. Bwana asifiwe sana. Lazima ujidiscipline, ukuwe na wakati wa kukutana na Mungu na mahali pa kukutana na Mungu. Abraham alikuwa anamuinulia madhabahu. Je, wewe unakutanaga na Mungu wapi? Barabarani au wapi? Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, unapoenda katika madhabahu na katika maombi, lazima uwe mtu ambaye anapenda kusikia kutoka kwa Mungu. Mara nyingi tunaomba njia moja tu, tunafululiza, tunaambia Mungu mahitaji yetu, lakini sisi wenyewe hatuna time ya kungojea Mungu. Maandiko inatuambia be still And know that I am God. Bwana asifiwe sana. Stillness is essential to reception of instruction. When you are still, you are able to receive instructions. Bwana asifiwe sana. The other thing is that please, as you go before God, vile nimesema, you must repent your sin. Hapana enda tuna uchafu yote. Hapana enda tuna mambo yote umebebana. Tubu dhambi. Samehe waliokukosea, ili naye Mungu pia akusamehe pia na wewe. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema, search me, O God. Mungu, Mungu, niangalie and know my heart. Bwana asifiwe. He says, try me and see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Bwana asifiwe sana. Repent your sins. Tell God, try me, God. Jaribu hii moyo wangu. Hii moyo ina uwezo wa kuficha mambo. Mungu jaribu. Bwana asifiwe sana. Number 4, ask to be filled with the Holy Spirit. Desire the infilling of the Holy Spirit. It is the Spirit of God that helps us to pray in the right way. It is the Spirit of God that groans in us. Jesus said in John 16 verse 13, that when that Spirit of truth that shall come to you, it shall guide you. It is the Spirit of truth that will guide us. Bwana asifiwe sana. Praise, desire the Holy Spirit. Number 5, you must read and meditate on the Word of God. It's very important to make the Word of God part of you. Reading and meditating. And when you pray, pray with the Word of God. The Word of God is our instruction manual. It is the one that guides us. Hii maombi ambayo haina neno la Mungu, Mungu haisikii. Lakini Mungu anasema neno lake hawezi kuliachilia bure. So anytime you pray na unanena neno la Mungu, God will do something. Bwana asifiwe sana. And lastly is that let us be people that are ready to thank God and praise Him even in the midst of storms. Let us be ready to thank God. Even in the midst of what you are going through, be ready to thank God. Because the word of God says, and in everything, give thanks unto God. Mshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo ngumu ambayo unapitia, shukuru Mungu tu. Mwambie Mungu, ninapitia hii Bwana na ninakushukuru kwa sababu ninajua hii nitashinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na moyo wa shukurani, usiwe na moyo wa kunung'unika. Kuna watu mara nyingi wanapoenda mbele za Mungu, hata katika maombi, maombi yao yote inakuwaga ni kunung'unika. Hana wakati wa kumsifu Bwana, hana wakati wa kumshukuru Bwana, maombi yake yote iko tu kunung'unika. Ni kwa nini Mungu? Kwa nini mimi tu ndio niyapitie haya? Kwa nini tu? Kwa nini mimi? Kwa nini sisi? Kwa nini yeye Mungu? Wengine hata sio kunung'unika, ni kulia na hawasemi kile wanahitaji. Wapendwa, let us have a heart of thanksgiving. Bwana asifiwe sana. When you will come to that point where you understand the importance of raising the prayer altar, your life will no longer be the same again as a Christian. Kuna watu nasikia wanaombaga jioni, akienda kwa kitanda, akianza anamalizia amen asubuhi. Bwana asifiwe sana. Juu anajua kelele inaanza baba katika hiyo story inaisha. Analala, anaota ndoto, Anastukia asubuhi, amen. Jambo alianza jana limeishia saa 12 asubuhi. Anachomoka, anafikiri hiyo amen ni ya maombi ya asubuhi. Anaingia kwa ng'ombe, anaingia mashughuli zingine, anaingia ana nafasi ya Mungu. Mungu anatafuta kwa wakati wa shida. Wapendwa, hakuna mahali Abraham alikuwa na shida, lakini aliishi maisha ya kuinua madhabahu. Hata na wewe jifunze kuanzia siku ya leo kumuinulia Bwana madhabahu. Usigoje shida ikuje, deal na hiyo shida inakuja leo katika madhabahu. Umesikia neno la Mungu, umesikia mambo Bwana anafanya katika madhabahu. Hata na mimi nataka kukuombea katika madhabahu haya. Amen. Inua tu mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, angalia hiyo mikono iliyoinuliwa leo hii tukiwa katika madhabahu haya. Baba, ombi letu ni kwamba kama vile tumekuinuliwa madhabahu haya ambayo yanaitwa Grace Tabernacle, an altar of grace, twanena ya kwamba neema yako itakuwa juu ya hiyo mikono katika jina la Yesu. Kila ombi ambao wamesimamisha na hiyo mikono, Baba, ninaomba ukutane nayo. Ninaomba Bwana ukutane nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu siku hii ya leo ukaweka wimbo mpya ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Mungu wabariki, Mungu wainue, Mungu watendee mema katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Labda uko pale unasikia ujumbe huu na haujaokoka. Wapendwa, hakuna njia ingine isipokuwa hii njia ambayo Yesu Kristo alituonyesha. Alichukua dhambi zetu akaziagika msalabani. Wote wanamwamini Yesu sasa wamefanyika kuwa wanawake. Na hata wewe unaweza kufanyika kwa kufanya jambo moja tu rahisi. Amini kwa moyo wako, kiri na kinywa chako, na utakuwa umeokoka. Hiyo ndiyo wokovu. Kwa hivyo kama uko pale na unasikia unataka kuokoka, wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Ninaomba Mfalme kwa ajili ya huyu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwako, Bwana, upate kumuokoa, umfanye Mungu awe wako. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.